Tulikuwa tuna enjoy maisha, yalikuwa raha, wala hatusikia huyu sijui kafiri huyu nani. Mashehe sasa hivi mnatuletea tabu kweli. Matumizi ya nguvu shekhe, hayo ndio maneno ya kuzungumza, unatumia nguvu kwa kufurisha wenzio, wakati wote ni la ilaha illa Allah Muhammad.
Muhammad. Ratiba niliyopewa ambayo ni ya wazungumzaji, kwa uchache wa muda nimeomba nimkaribishe Mheshimiwa mbunge azungumze, lakini kwa mamlaka sitoweza kumsimamisha mimi, nitampa katibu wa mbunge, yeye ndo atamsimamisha mbunge wake. Kwa hiyo Mheshimiwa katibu, karibu ili umtuletee mbunge wetu wa Kinondoni. Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu.
Allahu alayhi wasallam.
Ndugu zangu Waislamu, kazi niliopewa ikinishinda na ukatibu utanishinda, maana nimeambia nimwambie mbunge sema, sasa hiyo itanishinda, inahitaji haya. Lakini niseme tu baraza hii kwanza niishukuru kwa namna ilivyoniheshimisha kwa lugha ya sasa, maana mimi si maalimu wala sistahili kuwa msemaji wa hadhara hii. Ingekuwa ule uwanja mwingine ningeogelea, lakini uwanja huu niifanye kazi hii niende na muda, basi na mimi nitumikie amri yako Mheshimiwa mshereheshaji, Mheshimiwa mbunge. Watu hao wana hamu sana kusikiliza nasaha zako, kusikiliza salamu zako, lakini kama unayo mengine zaidi ya nasaha, karibu tafadhali, kwa idhini ya baraza hili. Mheshimiwa mbunge, karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wallahi, shughuli kama hii iliyojaa mashehe, saa nyingine tunakuja na viaya vyetu mfukoni, unaogopa hata kuvisoma. Manake unajua lugha hii ya Kiarabu ukikosea tu lamu, ukiita ramu, ushaleta maana nyingine. Sasa katika kuyakanyaga haya maneno na kuyasogelea lazima uwe mwangalifu sana. Lakini itoshe tumshukuru Mwenyezi Mungu sana Subhanahu wa Ta'ala, na tumtakie rehma na amani mtume wetu mwingi wa daraja, mfano mwema wa viumbe duniani, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika nimefurahi kuja katika maulidi haya kwa sababu nyingi tu. Ukichukulia mawaidha yanayotolewa, nina hakika na mimi nimeondoka na kitu muhimu sana Sheikh alichokizungumza. Lakini kingine kikubwa, nimepata nafasi ya kuja kumswalia mtume kwa wingi sana, na hapo ndipo penye fadhila kubwa. Jingine, nimekutana na ndugu zangu. Mimi nikiwa mdogo nilisoma wakati huo Zaharau ikiwa iko barabara ya 17 nafikiri 19
19.
kwa mzee mmoja aitwa Mzamilu, kwa dogo pale pigwa makoto kwelikweli na shekhe mmoja akiitwa Faki, Mwalimu Faki. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema huko aliko. Na tumesoma, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na hata kina Muhammad, Sheikh Muhammad mtoto wa Sheikh Suleiman ni swaiba yangu. Nilisikitika sana, sitaki niingie kwenye historia yao kutoka Zaharau kuanzisha Rashad, Lakini hata pale 17 mwenyewe nilikuwa nikipita nakutana naye Sheikh, nazungumza naye. Hayo mengine Sheikh, umewaidhi vizuri sana kutumia nguvu. Nataraji siku moja kama leo Zaharau walikuja hapa na wakasoma, basi siku moja mtakumbatiana, tarudi kama ilivyokuwa miaka ile. Allah.
Allahumma salli ala.
Ndugu zangu, leo tumekuja, mimi ni mwanasiasa, sio shekhe wala sio alim, lakini ni mpenzi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpenzi kwelikweli. Napenda sana kusikiliza, napenda sana na mimi kusoma soma. Nataka niwaambie jambo moja. Waswahili wanasema palipo na miti hakuna maneno mengine tunaambiwa sie Waislamu. Waliokamata ilmu ya dunia ni wale wengine, nafikiri nawafahamu, na nikisema hivyo mnanielewa. Ndio watunzi wakubwa wa vitabu vya elimu hii tunaita secular, wenyewe ndio watunzi sana. Haina maana kwa upande wa Uislamu hakuna watunzi, wako watunzi kwelikweli. Na hata walipovamia Baghdad pale wakati wa vita hii ya kumtafuta Saddam Hussein, walivamia mpaka maktaba, kwa sababu Baghdad kulikuwa ni senta moja ya vitabu vingi sana vya Kiislamu. Waandishi wa Kiislamu wa miaka hiyo walikuwepo pale. Hawa wenzetu wanamtambuaje Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Huwa wanatoa orodha, wengine wanaita the most eminent persons in history, watu mashuhuri sana duniani. Na waandishi, kuna gazeti moja linaitwa Times la miaka chungu mzima, la tangu 1920 huko na kwenda nyuma, walitoa orodha yao ambayo watu 100 wao wakamweka Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtu wa tatu, wakisema mtu wa kwanza ni Jesus Christ, ndio mtu muhimu maarufu duniani. Wa pili wakamweka mfalme wa Ufaransa anaitwa Napoleon, aliishi miaka mingi iliyopita. Watatu wakamweka Muhammad, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wako waandishi wengine, kuna mtu mmoja akiitwa Hamilton Hart, huyu ni Marekani. Huyu bwana akamweka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam namba 1, wengine wote majahilia wakaja huko, matahuti wengine mnaoita, lakini kaanza Muhammad. Sasa kama wenzetu duniani wanamuona huyu kiumbe ni kiumbe bora katika viumbe waliowahi kuishi katika dunia hii, sisi ambao ndio wenye Muhammadi wetu ndio tulioambiwa kwamba tunakuleteni huyu ndio kiumbe ambaye mwenye mfano bora duniani. Ukitaka kuishi kwa raha, uishi kumtambua Mungu wako, uishi usiwe na migogoro, muangalieni Muhammad. Lakini sie wallahi hatumwangalii sawa sawa. Mambo aliyotukataza wengine ndio tunayafanya. Sisi Waislamu tumekatazwa mashehe wetu kuonyeshana misuli, umeita nguvu Sheikh? Kuonyeshana misuli nje ya utaratibu. Niambieni kama muongo. Hitilafu katika dini yetu zimeanza baada tu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuondoka duniani. Niambieni kama muongo. Hitilafu katika dini. Na ndio maana kulikuwa na wapokeaji wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wengi, na mashehe maulama wengine wanasema hadithi kama kaipokea yule mimi siamini. Sio wanasema yule yule sawa sawa. Kuna mwingine akapokea huyu akapokea huyu akapokea huyu.
Huyu wa katikati huyu nina wasiwasi naye, inawezekana sio. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia yule ni kiumbe bora mwenye mfano bora, hawezi akafanya haya ambayo yanayosemwa kama aliyafanya ama aliyasikia au kadhalika. Pointi yangu nini? Pointi yangu imefika wakati sasa hivi viongozi wetu wa dini wenyewe kwa wenyewe wanasigana katika vyombo social media. Watu wanatukanana, watu wanadharauliana, wanaonyeshana nguvu za kusema. Wengine watuambia maulidi ni bid'a, na anasema na sisi tunaopenda maulidi ndio tunasema kweli kweli. Anatokea shekhe mwingine naye anawaambia wale wengine makafiri. Yani sasa Uislamu umeingia watu wajuaji kuliko yale mafunzo yaliyotakiwa, yanatuparaganyisha kweli kweli, kwa sababu sisi tumeambiwa kwenye Qur'ani hakuna dini mbele ya Mwenyezi Mungu isipokuwa Uislamu, na akatutaka tusife ilhali lazima tufe tukiwa Waislamu. Tunataka tubakie na Uislamu wetu. Mashehe mnatutia tabu sana. Wallahi mashehe mnatutia tabu sana. Alafu mnazijua aya nzuri nzuri, maanake mahali hapo ukija unajua unapata ile pumziko. Yaani mtu yote akija kwenye maulidi haya mahali Muhammad anatajwa unajisikia raha. Mimi hapa nimekuja mtupu, sikuwa sikujua shekhe alivyozungumza. Napenda sana mimi mawaidha. Kwa sababu gani? Yananisaidia kutengeneza maisha yangu. Ukifuata na ukisoma, sisi ambao tunasoma soma tu hivi, yani habari za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unajisikia raha. Yani unasema mimi siogopi kusema mimi ni Muislamu na nampenda Muhammad. Ije jua lije mvua, semeni mtakavyosema, mimi nabakia na Uislamu wangu. Ndio hivyo. Sasa kuna wengine mashehe, samahani, naingia katika anga ambazo sizo, lakini kwa sababu nimeona wadigo wenzangu hapa, mimi nayasema. Hao ndugu zangu wamejaa kweli hapa, watu wa barabara 19, 17, kuna mtu wa Darugube hapa. Maana mimi kwetu mamangu ametokea Wanga. Sasa tunajua watu wa Darugube wabishibishi kama mpo hapa. Yaani ninachojaribu kusema, sisi hatukubahatika kumuona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tumebahatika kuwaona mashekhe hawa ambao ni warithi wa mtume. Hawa ndio wanaosoma wakakaa madarasani wakasoma wakaja kutuambia sie, si ndio jamaa inavyokuwa? Mimi nimezaliwa nikiwa Muislamu, lakini katika Uislamu kuna madhehebu mingi. Hata mtume mwenyewe alisema dini yake ile itakwenda kugawanyika mapande mangapi? 70 na ngapi? 73. Mtume mwenyewe alisema, aliyajua. Sasa kwa nini amegawanyika? Ni kwa sababu mapokeo, huyu kenda Asia, huyu kaja Afrika, huyu kenda sijui wapi, huyu kenda wapi, kila mtu kapeleka mapokeo yake huko, katengeneza na makundi yao. Ndivyo ilivyo. Hatukumuona sisi Muhammad. Sasa lakini tunampenda Muhammad. Sasa shekhe, ukija ukiniambia mimi habari za Muhammad na mimi nikavutika nikawa Muislamu, mimi nitafuata madhehebu yako, si ndio? Ukija shekhe wewe ukimwambia huyu habari za mapokezi ambayo wewe unayafahamu, huyu atavutika na wewe atakuwa Muislamu huyu. Lakini kuna hitilafu ambazo zimeanza miaka nenda miaka rudi. Mimi na wewe na mashehe wetu hawawezi leo kuzipatia majawabu. Kama walishindwa kuzipatia majawabu wenyewe miaka hiyo, tunaweza sie? Tunachobakia sasa kuambizana, wewe kafiri wewe. Wewe unapiga maulidi, tunaitwa wapiga maulidi. Hebu fikiri Muislamu mwenzio unafika wakati unasema wapiga maulidi, ni dharau. Sisi tunasherekea mazazi ya Mtume. Mwenyezi Mungu ametuletea rehma. Muhammad ni rehma kwa mujibu wa Qur'ani. Kuja kwake yeye ametuokoa watu Mijitu hii inamtaja ndio mtu influential, yani mtu eminent katika dunia, mtu wa kwanza. Alafu wewe unafikiri ni kitu cha kawaida. Wenyewe wao wamemkubali, wamemweka number 1. Mtu wetu sisi number 1. Alafu sisi wenyewe tuna aibu namna hii. Ifike mahala aliyeshika madhehebu fulani mwacheni, kwa sababu tutakuja kuhukumiwa na nani? Kwa sababu Mtume alishajua. Yaani nimeingia katika maeneo ambayo yananiudhi tu, ndio maana nikasema. Nikasema kwa sababu mimi ningependa nife nikiwa Muislamu. Ingia. Sasa kule wale wanaosimamia wanakushika mkono wanakunusa. Sema wewe ushakula, hebu ondoka. Sasa sio, unajua tena tulikuwa tunachukua maganda ya machungwa. Kwa sababu unachukua maganda ya machungwa unafikicha au na nini, akikunusa hivi bado, wewe hujakula, nenda. Tulikuwa tuna enjoy maisha, yalikuwa raha, wala hatusikia huyu sijui kafiri huyu nani. Maisha sasa hivi mnatuletea tabu kweli. Matumizi ya nguvu shekhe, hayo ndio maneno ya kuzungumza, unatumia nguvu kwa kufurisha wenzio, wakati wote ni la ilaha illallah Muhammad La mwisho, naombeni tusome sana, wazee ambao mko hapa na watoto wetu, naye kila ninapokwenda mahala huwa nayasema haya.
Muhammad Rasulullah.
Muhimu tusome, tumjue Muhammad, tumjue Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, watoto wamekwenda madrasa, mlifanya maonyesho jana, na mimi huwa nakwenda sana katika maulid, lakini nakwenda pia makanisani kwa sababu ya nafasi yangu ambayo naitumikia. Nakwenda sana makanisani na sitaki niwaite wenzetu, lakini Wakristo wana utaratibu wa kuwapeleka watoto wao mafunzoni, yani wanawapeleka kwenye mafunzo waujue Ukristo wao ukoje, si umeelewa? Na sisi alhamdulillah, wazazi mlio hapa bila shaka mnawapeleka watoto kwenda kusoma dini yao. Tabia za Muislamu anatakiwa aweje, kwa nini tumjue Muhammad, na ilmu nyingine na nyingine na nyingine ni muhimu sana, lakini hiyo haitufanyi tuache kusoma elimu ya dunia, kwa sababu elimu ya dunia ndio ya kutafuta kazi, na sie tuko nyuma. Yani ukweli sisi tuko, ukitoka mkeka kuangalia watu walioteuliwa kuingia katika maeneo ambayo ya kufanya maamuzi, unatafuta kwanza huyo, yani tuko wachache. Hata ukiingia maofisini, nasema sio jambo la aibu, linanihusu kwa sababu mimi ni Muislamu na sitaki nimlaumu mtu, nataka tujilaumu wenyewe, kwa sababu wanaosoma sana katika ilmu hii ya dunia hatujaipa nguvu ya kutosha. Kuna siku moja wakati nikifanya kazi serikalini, nilitangaza nafasi ya internal auditor. Basi katika watu 100 waliokuja, wallahi kinasie tulikuwa si watu wawili au watatu. Hiyo inaonyesha kwamba hali sio, na hatuna sababu ya kulalamika. Na nichukua muda kidogo, lakini hatuna sababu. Sababu kubwa ni kwamba hatuwasomeshi sana watoto wetu. Hivyo tuhakikishe kule kwetu Tanga tunatumia maneno ambayo tunasema iba, nyang'anya, mtoto aende shule. Lakini siwaambii muibe wala msiwaambii mnyang'anye, kwa sababu sio mambo mema. Lakini hangaika, tafuta fedha ya kwenda kumsomesha mtoto. Lakini vile vile msisahau elimu ya dini, kwa sababu hatuwalipi vizuri walimu wetu. Bana, sisi tulikuwa tukisoma ilikuwa ni shilingi ngapi? Shilingi ngapi? 2 sijui. Ilikuwa ni hela ndogo sana wakati huo, kulipia karo, ada, sijui siku hizi ni shilingi ngapi, lakini walimu wetu lazima tuwalipe vizuri. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni kwa mara nyingine tena, niwaambie kwamba siku yoyote kama kuna mtu anataka kuniona, anataka nije madrasa, kuna jambo ambalo mnataka kunishirikisha, nishirikisheni. Mimi ni ndugu yenu mwenzenu. Tumetoka Hata kama ingekuwa sitoki huko Tanga, lakini madhali ni Muislamu mwenzenu, nitumieni, tumieni, na Mwenyezi Mungu atatuletea baraka zake.
Amin.
Insha Allah Mwenyezi Mungu atajalia umoja wa Waislamu uendelee kuwa na nguvu sana.
Amin.
Na Mwenyezi Mungu atujalie wenye mawazo ya kuwaona wenzao si Waislamu bali wao ndio Waislamu, Mwenyezi Mungu awajalie akili zao zijirudi.
Amin.
Amwachie kazi ya kumtambua huyu ni muumini, huyu si muumini, amwachie mwenyewe Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi sote tutakwenda huko, au kuna wenzetu watakobakia?
Mwenyezi Mungu. Sote tutakwenda.
Sote sisi tutakwenda huko, tunakwenda kukumbana huko, tutakwenda kukumbana huko.
Naam.
Mwingine tukiwaona mnatukana tukana, pengine ndio mnasulubiwa, mnapewa tabu. Kwa nini ulikuwa unasumbua wenzako? Kwa nini ulikuwa unawaambia wenzako makafiri si na nini? Si tunaambia bwana, shekhe vipi salama, afu huyo tunakwenda zetu. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante.
Mheshimiwa mbunge, yani toka nimeanza kukufahamu leo nimejua kweli wewe ni mwana wa Wanga. Maana ulikuwa unatembea mule mule Kiwavu, Dargube, Machui huyo. Ila hapa uko vizuri kuliko kule nahisi. Kule kwenye nguo za kijani na njano, hapa uko vizuri zaidi. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kinondoni, Mheshimiwa Abbas Tarimba, tunakushukuru kwa nasaha zako, mawaidha haya uliyotoa. Hakika umezungumza jambo kubwa. Ni kweli mama akifanya mkeka kama juzi juzi hapa alifanya kuwa wilaya, ule mkeka ukiuangalia namna hii. Haya, nadhani tunakaribia kufika mwisho. Ni zamu ya mkurugenzi kuzungumza chochote kwa ajili